Atapokuwa amekamilisha kuitayarisha habari hiyo. Na baadhi ya waumini wa Kikristo jijini Mombasa wanatoa wito wa kuwepo kwa amani, wakiongozwa na Mchungaji Samuel Mwakisha wa kanisa la Jesus Worship Sanctuary huko Mshomoroni jijini Mombasa. Waumini hao wanamtaka Rais William Ruto kuwasikiliza vijana na kutoa nafasi ya mazungumzo kwa ajili ya taifa. Kasisi Mwakisha pia amemtaka Rais Ruto kuelekeza polisi na wanajeshi kulinda maisha na mali. Umetoa wito kwa polisi kukomesha utekaji nyara wa vijana na mauaji.
Hapa kwa ground mambo si mazuri, na hivyo tungekuomba kwa huruma kama watumishi wa Mungu, teremka chini, ukae na watoto wetu hawa ma Gen Z, muweze kuwa na maongeo. Ikiwezekana kutumia silaha haitasimamisha maandamano ya watoto, maana ukweli watoto wetu wameumia na wana lile jambo linalowaumiza. Kwa hivyo ninakuomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, kama mtumishi wa Mungu, hii siku iliyoitwa Saba Saba unaweza ukaiita siku ya Kenya kupona. Unaweza ukaigeuza isiwe siku ya maandamano, iwe siku ya kuponya taifa. Kubali kukutana na Wakenya pale Uhuru Park.
Naomba kama inawezekana, rais ukaweze kunisikia kwa njia ya kipekee, na ujue tuna uchungu sana kwa sababu tunasikia watoto wetu wanakufa ovyo ovyo na hatuelewi sababu ni nini. Kama mimi hapa ni mama, napana kuona ripoti tu kwa TV na sijui kwa nini wanakufa. Rais, ninakusihi tu ukasimame na utetee vijana wetu, watoto wetu.
Naibu askofu wa kanisa